Yes, leo bwana tumekuja tena bwana. Unajua tulipopita tulikuwa na FL Studio 2024, tukaangalia solo, tukatazama namna gani sauti yako unaweza kuifanya kuwa kinanda. Sasa leo bwana, wengi sana wamekuwa na changamoto katika kuinstall Cubase 13. Hii hapa. Mimi bwana, cha kufanya kabisa cha kwanza ni kuiextract na extract kama hivyo. Unajua mtu anaweza kujiuliza mbona hii mashine iko faster? Eh bana, ukitaka mashine kama hizi tunawasiliana, afu tunajua tunafanyaje, na kupa ushauri wapi ukapate na vitu kama hivyo. Ukitazama hapo bwana, na plug nyingi kwa atakayehitaji plug ambazo zinafaa kwa ajili ya mixing na vitu vingine. Hii ni Wave 2000 na Wave namba 14 Ultimate yenyewe kabisa full. Bwana, Cubase baada ya kuiextract hii hapa, unafungua faili letu. Unaona lenyewe liko hivi ndani, ukuta tena file hii nalo unaiextract tena hapa. Yes. Baada ya kuliextract na hili, yes, kuna hii hapa unaona instruction, yani hapa ndo anakupa maelekezo nini cha kufanya. Sasa ukifungua instruction, yani inasema hivi, wanakuambia cha kwanza kabisa install the Steinberg product. Bwana, cha kwanza kabisa ndo hiko cha kufanya wewe, au sio? Kwa unaingia hapa hapa unakutana na hii Cubase yenyewe hii hapa. Unaona eh? Una install run. Unailani. Tumeanza nayo hiyo. Ina load, ina load, ina load. Bana hapo kini yenyewe inakuwa na vipengele vingi sana. Yenyewe inasema Steinberg library is not present on this computer. Hii kitu lazima itakutokea, basi cha kufanya una okay, ile itakata. Kwa hiyo unachokifanya bwana, unairudi hapa kwenye pre-require site, unakutana na hii library hii hapa, unaiona eh? Unai-extract hapa nayo. Kisha extract, unaingia ndani, una install hii kwanza sasa. Unaona eh? Una install, una install. Next yenyewe inakuwa direct, imesha direct kule, una dani, unarudi sasa. Sasa ukisharudi unaenda kuinstall tena Cubase yako hapa. Ina programu initializing tena. Ina initializing. Hii hapo unaona inaanza kuingia. Hii hapo tuna next, accept, next, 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 install. Inaanza kuinstall. Bana hapo program inaanza kufanya install, update component registration hapo. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Fresh Music, ni account ambayo inadili na masuala mazima ya music production. Wewe ukiwa na swala lolote lile, tuma comment au tutafute kwa namba zetu za 069 069 33 140 17. Basi wewe ukitucheki humo tutakuunga moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp ambapo kuna maproducer wengine kibao kibao wengi ambao wanafanya. Bwana, Cubase 13 ndo Cubase ambayo ipo kwenye moto sasa hivi. Producer wote wakubwa akina Liza, akina Esto Keys, akina Troni, akina Moko wanaitumia bwana. Hapa nakuwa tumedani kabisa, tuna finish. Baada ya hapo tunarudi, tunasoma tena instruction yetu, nakwambia baada ya kuinstall inachofuata cha pili, run VR unlock ambayo yenyewe hii hapa. Umeiona eh? Umeiona eh? Hii hapa una install. Wala hakuna shida. Wala tabu hakuna. Una install hii hapo, inakuwa imemaliza. Hapo bwana unakuwa wewe haudaiwi. Unasema udai udaiwi, vijana sasa hivi wanasema hivyo. Bwana hapo unakuwa umesha install Cubase 13 na inakuwa kudai kitu cha kufanya ni kuifungua tu hapa. Hii hapa imeshakuja na mambo yanakuwa mukide. Bwana, tukutane next project, mambo yatakuwa poa, tutaelekezana mengine zaidi.